Moyo wangu unanisukuma kuweza kuwatafuta wanasoka au wadau wa soka kuweza kuzungumzia mpira wetu Tanzania umetoka wapi, umefikia wapi na unaelekea wapi. Kwa majina naitwa Clinton Epimaki Ball Dancer, nikiwa na director Wilvin kwa level sawa zaidi ambaye anafanikisha wewe uweze kunitazama kwa uzuri zaidi na kuweza kunisikia kwa ufasaha. Leo nimefika hapa mtaa wa Ilala, mtaa wa Gonga. Nimekuja kumtafuta shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, anaitwa Rogers wa Simba. Umshikaji yeye na Simba ni dam dam, lakini nimeona nimnyapie nyapie kumvamia kuona anaweza kuishije maisha yake nje ya soka na majirani zake endapo yeye akiwa anashabikia klabu ya Simba, wao wanampokeaje wakirudi endapo labda Simba imefungwa au Simba imepata matokeo mazuri. Anaishije nyumbani kwake? Ana familia gani na ana watoto wangapi? Tutaenda wote kuyajua kwa Roger wa Simba. Tunamnyapia nyapia. Nimepata taarifa tu kwamba anaishi katika mtaa huu wa Gonga Ilala. Ngoja tukamtazame tuone ni jinsi gani ambavyo anaishi na majirani zake hivi karibuni. Lakini da, hapa kama kuna njia panda hapa, yani ndo hasara ya kwenda sehemu ambapo hupafahamu. Ingekuwa nimpigia simu moja tu angenielekeza, lakini da, hapa si wapi hapa njia ya kupita hapa. Bro. Fresh, samani ndugu yangu.
Na bila sana.
Sisi ni waandishi wa habari kutoka Mtita TV. Tumekuja hapa tunamuulizia Roger anakaa wapi. Roger shabiki wa Simba yule?
Roja shabiki wa Simba nadhani anakaa maeneo yale kota ile pale mbele. Ndipo anapokaa. Yule alipokaa yule mama ni kota mbele inayofuata ile.
Atakuwepo kweli saizi?
Saizi nadhani atakuwepo nyumbani kwa sababu mida kama hii huwaga mara nyingi yuko nyumbani.
Da, nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana kwa kunipa taarifa. Haya. Tumepata taarifa kumbe anaishi huku ni kunje kushoto kuweza kumtazama. Je, Roger Soja anafanya nini? Anaishije na familia yake nyumbani? Mtazamaji wa J&R Mtita TV, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho tuweze kwenda kuzungumza na Roger anaishije katika kitaa chake na familia yake kiujumla. Enjoy. Yes, mambo mengine ni zaidi ya usalama, sijui itakuwaje. Kama hali ambavyo jinsi unavyoona mazingira, hii ni Ilala na hapa ndo tumefika nyumbani kwa Rogers wa Simba. Hodi. Roger Simba. Wenyewe. Rogers. Fresh, naona upo ndugu yangu.
Karibu karibu sana, karibu sana.
Asante, tumekuvamia.
Bwana, unajua tena nashukuru Mungu. Mambo yasemaje lakini?
Safi, samahani kwa kukuvamia ndugu yangu.
Hapa nyumbani hapa nimefika sehemu salama salimini. Nipo hapa, nimetulia hapa. Hakuna shida yote hapa.
Uko live ndugu yangu kupitia J&R Mtita TV. Njoo tuzungumze huku. Tumekuvamia kuweza kujua wewe unaishije na majirani zako. Ukiwa unaishabikia Simba endapo mkifungwa, nyumbani kuna kuaje? Mimi naona tuketi hapa ili tuweze kuzungumza mambo ya soka ndugu yangu. Habari yako?
Mambo shwari kaka, tunashukuru Mungu hapa na nyumbani nimefika sehemu salama. Kwanza unauliza Simba kifungwa inakuwaje? Kikweli Simba kifungwa nakosaga raha sana. Hata mke wangu nyumbani anajua na anafahamu. Na anajua Simba kifungwa chochote aniulizage. Anajua nikimuuliza huyu ugomvi wake unakuwa mkubwa sana. Sababu anasema hivyo. Simba ni timu ambayo naipenda sana, ipo katika damu yangu. Kwa hiyo lolote ikitokea baya kwa Simba nachukiaga sana. Mimi napendaga furaha basi siku zote. Nikifurahi na najua nikishinda, kwa mfano nimetoka mpira nimeshinda, wife anajua leo mzee ana furaha. Lakini nikifungwa anisemeshagi, anajua, anafahamu hicho kitu.
Kweli wewe unaipenda klabu ya Simba, maana tumekuta tu nyumbani tumekuvamia, au huna taarifa na sisi, lakini umeupiga uzo wako wa Simba mpaka nyumbani mzee.
Mimi bwana muda wote wakati wote, yani muda wote wakati wote ambao kama unaona niko nyumbani hivi, napenda kuvaga jezi za Simba. Yani unajua kitu ambacho nakipenda. Unajua kitu ambacho nakipenda muda wote lazima utakuwa unakivaa na unakitamani muda uwe nacho. Ndio maana kama umenikuta hapa nimetulia nyumbani na familia pale, iko dogo dogo umetulia pale. Wewe Izili wamekaa pale, njoo, njoo. Njoo, mtoto wangu, njoo njoo hapa. Njoo. Nakuta ametulia hapa.
Sasa hii ndo raha ya kuja nyumbani kuweza kuwatembelea wadau wa soka Kama ambavyo jinsi unaweza kutazama wajomba kina Izli. Niambie sasa ndugu yangu.
Huyu bwana anaitwa Samia, jina la mwenye nchi yake.
Jina la mama.
Jina la mama huyu.
Sawa sawa ndugu yangu. Naye mwana Simba?
Wana Simba, wanangu wote wana Simba wote wote. Huyu mkuu kwa kwanza Simba, wote Simba, lazima ufuate nyao za mzee.
Na shemeji?
Yeye naye Simba naye. Simba naye, Simba vizuri sana, tena Simba vizuri sana yuko ndani hapa.
Sawa sawa, kwanza tuzungumze na wewe Bwana Roja. Hivi inakuwaje mpaka wewe unaipenda Simba tu Simba tu wakati ukiangalia Tanzania tuna timu nyingi, kwa nini Simba?
Unajua mimi Simba nimeweza kuipenda toka enzi za mzee wetu. Yaani mimi babangu alikuwa mtu wa Simba damu sana, marehemu mzee. Kwa hiyo sisi toka tukua kama hivi, alikuwa mzee alikuwa muda mwingine anachukuaga tunaenda mipirani wapi wapi, sasa ile kitu kimejengeka toka tukua dogo. Kwa hiyo kwa ujumla hata kwa ujumla familia yangu yote ujumla wote ni Simba damu wote, yani kuanzia kaka zangu, madada zangu wote ni Simba.
Kwenye mchezo ukiwa dabi Yanga na Simba, wewe kama mshabiki wa Simba, pressure inakuwa inakuwaje yani pressure ya mchezo wakati unaenda kuitazama dabi?
Pressure kwanza pressure inakuwa kubwa sana. Unajua kuna muda mwingine natamani hata uwanjani nioge nisiende. Sababu sisi bwana tuna pressure kali. Tukiona timu pale inaposhambuliwa na inapozidiwaga kule juu, tukikaa kwenye majukwaa tunakuwa tuna raha. Yaani unajua ule mchezo wa Simba na Yanga, mtu yote ambaye kweli anaipenda timu yake lazima kuna hali fulani uwanjani unakuwa unaisikia kama vile hujisikii vizuri. Hususan kama pale timu inakuwa kama vile inafanya vibaya au au mwenzetu anatangulia kupata goli. Hali inakuwa mbaya sana. Tena mbaya sana, mbaya. Yaani muda mwingi unaweza kuwa tu unaomba maji ujipagie tu maji ile pressure inapokuwa juu yani. Inakuwa ni hatari sana. Yaani ndio maana ukiona mwingine anazimia, mwingine anakufa, mambo kama haya.
Du. Kweli si mchezo mapenzi haya.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Yaani da hivi vitu ukiviona juu juu hivi unaweza kushauri hivi pesa ni vya hatari sana. Tukiwa uwanjani pale hali inakuwa sio nzuri. Wengi wanajua hilo.
Tumeona mwanzo wa msimu dabi nyie Simba ameweza kutangulia kwa bao moja, lakini baadaye mkaja mkarudishiwa moja na mkaongezwa, wenzenu wakachukua ubingwa. Baada ya mechi wewe yani ulikuwa unajisije, hali ilikuwaje kweli? Ulirudi nyumbani mapema?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, baada ya ile game, baada ya kuchomoa goli Yanga wakatuongeza, weza mimi uwanjani nimeondoka saa 5 za usiku. Nilikaa muda mrefu uwanjani, nilikaa tu, baada nilikaa tu pale pale nje, nimekaa tu hata sile yani nguvu nini, yani hali ya kuondoka nyumbani huna. Sababu yani sababu unajua umekaa, tulienda uwanjani kwa ajili ya ushindi.
Yani ukawa hujielewi tena.
Kitu mbona matokeo yameenda tofauti. Kwa hiyo nilikaa pale yani nilikosa amani kubwa sana. Yaani nilikaa mpaka kuna mtu kwa sababu mmoja ndio sababu ndugu yangu turudi nyumbani pole pole. Nimefika nyumbani kwangu ilikuwa kama kwa saa 7 za kama saa 7 vinano nafika hapa nyumbani usiku. Nafika nikafika kulala tu basi. Hali kwa sio nzuri. Unajua kufungwa na watani na kiasi kwa watufunga, unapata pressure kubwa sana ndugu yangu. Wewe acha tu. Hivi vitu visikiage tu hivi, lakini ni vitu vya hatari. Vinaua hivi. Yaani vinaua, yani vinaua. Yaani ukiwa una nyepesi, ndio maana unakuta watu uwanjani wanazimia. Mambo kama haya.
Sawa sawa. Sasa inakuwaje yani nyie mashabiki kindakindaki wa Simba kila mechi mko uwanjani, kila mechi mko uwanjani. Hivi tiketi au kiingilio mnakuwaga mnalipiwa au mnapanga bajeti ya msimu mzima?
Unajua sisi tunakuwa kama tunajitolea. Unajua lazima timu yetu tuichangie timu. Kwa kama kununua jezi, kwenda kwa kwa tiketi, kama mapato haya wanapata timu. Zile hela ambazo zetu sisi wenyewe. Unakaa msimu, unajua msimu huu wote unajipanga, unajua msimu bwana Simba anacheza, kwa hiyo unajipanga vingine vyote unajipanga kwenda kuingia pale VIP. Kwa sababu hii ni timu yetu tunaipenda, lazima tuichangie.
Pale unaporudi labda saa 7 za usiku, shemeji huwa hazingui?
Anajua Simba ikicheza anajuaga, anajua nikishinda asinaga shaka mapema nadhani kurudi nyumbani. Anajua nikifungua na kishavurugwa. Kashazoea sasa hivi. Mwanzoni alikuwa anapata kama tabu fulani hivi. Unajua mwanzoni kama alikuwa kama ile fulani. Lakini tumeendaenda lazima kidogo mikwaruzo ilikuwepo, mikwaruzo hapa na pale. Ilikuwa sasa hivi naona yeye mwenyewe kashaona bwana ndo burudani yake. Kashafurahi, kashazoea sasa hivi.
Tupe uzoefu sasa, moment ilikuwaje ambapo kipindi cha mwanzo mwanzo kile bado hajazoea ukiwa unarudi nyumbani?
Kuna kipindi tulikuwa nikichelewa kurudi nyumbani, najua alikuwa analalamika, sometime anakuwa na paniki, anaanza akaenda kwenda kushtaki mpaka kwa wakubwa zetu kwenye familia. Najua asio mwana wanawake walivyo ndani. Mwenzangu bwana anarudi saa muda mbaya nini sasa imeenda na nahisi hata ndugu jamaa akabala huyu ni mtu wa mpira, ni mpenzi wa mpira, ni mdau wa mpira. Kwa hiyo kama ukimwona kaenda katika mambo yake ya mpira, wewe zoea tu yaliyo. Sasa hivi hali kishaenda nzuri na sasa hivi hatuna shaka atukazuani wala nini. Kashaelewa sasa hivi.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.